Mume wangu Mzee Garibovu, Mzee Garibovu,
Mke wangu,
yaani kidogo tu mara usingizi umesha kupitia.
mke wangu, jina langu Garibovu, mwendo wangu wa mashaka, taratibu kama paka. Yaani ukifika salama tu basi unyoshe mikono juu, umshukuru Mungu au dereva aliyokufikisha. Kinyume cha hapo linakunaza njiani.
Kweli wakwe zangu wametoa malazi tumboni, lakini namshukuru Mungu mwenyewe nakupenda mpaka hapa tulipofikia.
Mashallah, na mimi nakupenda kuliko pesa, mke wangu.
Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa muda tuloanza maisha yetu tangu tukiwa vijana mpaka tunafanana sura. Basi naomba Mungu kama ananisikia, siku yetu ya kufa iwe hii moja.
Tunachakaa wote, na haitoshi kufa siku moja, hata ile sanda tuviligiwe pamoja wote, na jeneza tulitumie hili kwenda kutustiri, lakini dini ndio haitaki.
Basi karibu chai mume wangu.
Na asante mke wangu, umekumbuka lakini na hivyo vishombo kuniwekea.
Sasa na viachaji kwa mfano, maana najua wewe na vishombo kama uji na mgonjwa.
Yaani sasa hivi imekuwa kama maradhi yangu tena, bila shombo mimi chai tena haipandi.
Thank you. Haya, ngoja nikuletee na maji basi ya kunawa.
Ah, vipi shoga yangu?
Safi, niambie.
Safi. Mwenye bomba lake mjini yupo huko?
Yupo.
Maana ananidai na hapa nimekuja kumlipa, nikupe tena.
Wewe kila siku madeni, kila siku madeni. Watu watakuchoka shoga yangu.
Udugu wangu. Mjini bila kukopa shoga yangu kuna maisha. Na ndio maana vika kwa kila sekta mikopo hiyo tuende tukakope. Haya kuna kuacha kukopa sasa hivi mjini hapa.
Inategemea na mkopo gani unaochukua.
Haya, ehe, alafu nimekumbuka. Hivi siku ile ile shughuli ya kina Hadija Skomi tulikupo wote.
Ndiyo. Haya. Wewe ile siku ile, nani aliyekununulia bia?
Dada we, acha kunishashi roho. Nakumbuka mimi ndo nilokununulia bia. Maana siku hiyo nilitoka kuvunja kikoba hivyo, nilikuwa mtamu kama asali. Alafu kweli nimekumbuka. Hivi unamkumbuka yule kaka mwenye bleach kichwani alikuwa anapiga kigoma pale?
Ndiyo namkumbuka. Si yule aliyekuwa anatapika, alikuwa mkeji mbaya.
Dada, huyo huyo. Huyo huyo hujakosea. Ananisumbua hatari. Hata sijui namba yangu kapewa na nani.
Semeni shoga yangu. Naomba tu nisamee. Usimtafute mkaanga mbuyu nani? Wakati moto nimewasha mie. Mimi ndiye niliompa namba zako.
Ndugu yangu, umenikosea. Tena umenikosea sana. Sasa utampaje mtu namba yangu bila kuniambia mimi mwenyewe? Eh? Alafu ukiangalia zile mimi sio shida zangu. Yaani zile sio shida zangu kabisa yani, eh?
Kwa nini sasa shida zako?
Alafu yule mtu inabidi apelekwe hospitali yule akapimwe UTI. Maana kama hatakuwa na UTI sugu yule atakuwa na matatizo yake mengine.
Dada, mbona mambo hayo?
Kwa nafikiri mambo kidogo. We mtu kanitongoza. Hata sijamjibu kama nimemkubalia. Eti kaniomba nimtumie 5,000.
Njoo ukuone.
Kidagaa. Kidagaa.
Na mama.
Uko huku baba?
Ndiyo mama, nipo huku nilikuwa nakusanya taka. Maana nahisi kuku alikuwa anachakua chakua.
Jamani, ya kuku mwenzenu hata sijui anatafuta nini. Kama ametumwa. Sasa baba,
Mama.
Kakako kanipigia simu, kasema mwendee sokoni kamchukulie matunda.
Akirudi anataka kutengeneza juisi.
Mama, nakuheshimu sana. Naomba kuanzia leo utengue kauli ya kusema Bilali kakaangu.
Wewe unasema nitengue kauli yangu.
Samahani kama nitakuwa nakukosea mama. Bilali kakaangu au dadangu?
We mtoto koma. Tena ukome kabisa. Mbwa mkubwa wewe. Tena ukome kabisa. Unaongea mwanangu staki.
Mama, uchafu haufichwi. Ukificha uchafu harufu itakufichua.
Alafu wewe mtoto nishakuona umpendi kakaako wewe. Wewe mwenyewe sio mchafu. Ningekuwa msafi ningetembea na kinyesi tumboni.